Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, mwisho wa siku Diamond Platnumz ameamua kuweka caption yake na kuposti video ambayo Zari Boss Lady aliweza kuicheza ya nyuma kidogo kama siku mbili zilizopita, au sio?
Ilikuwa ni kama siku tatu hivi, tatu mbili.
Eh? Zari Boss Lady alipoonekana kwenye akaunti yake ya Instagram ameposti video ambayo inamuonesha anacheza ngoma ya Wa kutoka kwake Chibu Denga Simba kutoka mbuga ya Tandale, Diamond Platnumz pamoja na Koffi Olomide, au sio?
Wa. Kweli. Yeah.
Watu wengi waliweza kusema kwamba kitu ambacho Zari the Boss Lady alikuwa amedhamiria ni kupostiwa na Diamond Platnumz.
Yeah, kabisa.
Hayo yalikuwa ni maneno ya Karima Story, au sio?
Na wengine mashabiki ambao wanamchukia Zari the Boss Lady kwamba huyu hapa anacheza lengo lake ni kupostiwa na nani?
Timu pinzani
Na Mondi ya.
Na Diamond.
Lakini Diamond alikaa kimya bana.
Ya, alikaa kimya hadi leo usiku ndo amekuja jana usiku sasa, au sio?
Alikaa kimya. Jana usiku yani ya.
Ya, ndo amekuja kuposti bwana hiyo video.
Okay.
Sasa caption sasa ambayo ameiandika ndo imezua gumzo mara mbili.
Watu wamechanganyikiwa.
Yani caption manake imesahaulisha kabisa kwamba Diamond Platnumz alichelewa kuiposti video.
Kuiposti. Okay.
Diamond Platnumz kuchelewa kwake manake kumefichwa na hii caption ambayo kaweza kuiandika hapa. By the way, kwa wale timu Zari nadhani sasa hapa ushindi wanazidi kuona.
Wanafurahia sana. Yaani wote hawa hawataki kuendana na wakati.
Yeah.
Yaani ngoma ilipotoka ya wa Zari alikuwa na uwezo wa kucheza kipindi kile imetoka.
Yeah.
Lakini alitulia mpaka imefikisha milioni 10 na kitu, siasa ilikuwa na milioni 12 kipindi anaipost yeye. Ametulia ndo akaja akacheza. Akawa Diamond naye hakutaka amposti siku hiyo, aliona lakini akasema ngoja nitulie kwanza upepo kwa sababu kuna vitu vingine vinaendelea, acha nitulie afu nitakuja nifanye tukio baadaye. Kwa kweli jana usiku akasema sasa ndo wakati wa kumposti mama watoto wangu. Akabidi aposti ile video.
Zari the Boss akaweka na ujumbe.
Akaweka na ujumbe wake.
E bwana, ujumbe wa Diamond Platnumz ambao umekuja kuzua gumzo kwelikweli kwenye mitandao ya kijamii ni Diamond yeye amesema kwamba, yani ameposti hiyo video sasa ya Zari akiwa anacheza hiyo ngoma kwa madorido kwelikweli, na kuja kusema kwamba wa ya roho za mimi, wa ya roho za mimi.
Ya roho za mimi. Yaani video ya wanaocheza roho zake. Yaani roho zake zikiwa zinacheza wa.
Zinacheza wa. Sasa kwa kweli Diamond kusema Zari the Boss Lady pamoja na Tiffah hao ndo roho zake, kidogo imekuwa na gumzo mitandaoni kwamba imekuwaje bwana Diamond Platnumz awaite Tiffah pamoja na Zari the Boss Lady roho zake.
Roho zake sana sana. Ko.
Maanake ni kwamba hawezi kuishi bila watu.
Kwa nini asingemuita Tiffah tu?
Unajua roho ya, unajua unaposema kwamba mtu fulani bwana ni roho yangu, roho ni kitu fulani ambacho kinakufanya wewe survive.
Kabisa.
Huwezi ukaishi bila kile kitu.
Yaani ya kabisa.
Na kile kitu
Maana yake tuamini kama ndo kama vile pumzi. Kwa sababu ni kitu ambacho hakionekani, hakishikiki. Kwa maana yake kile kitu yani bila uwepo wa kile kitu mimi sina uhai. Umeona?
Kweli.
Kwa ndo maana yake hiyo alichokuwa anakimaanisha Simba.
Kwamba bwana bila Zari, bila Tiffah, mimi nafanya nini duniani?
Sina kitu chochote.
Nafanya nini duniani?
Kwa sababu watu waliamini kwamba huenda hiyo caption angesema kwamba labda angemtagi ni Zari pamoja na Tiffah, au Tiffah ndo akamuita Zari the Boss Lady pamoja na roho yangu ambaye alikuwa no Tiffah. Wapo angesema Tiffah kwa sababu si mtoto wake, acha muite hivyo. Lakini kaunganisha wote wawili.
Ya, hapo umeenda safi kabisa kwamba angesema Zari the Boss Lady na roho yangu.
Roho yangu ambayo ni Tiffah. Watu wasema kawaida. Lakini sasa kasema kaziunganisha zote.
Ya kawaida. Kwamba wa ya roho za mimi.
Ambao za yeye afu akatagi pale wote wawili.
Roho Tiffah pamoja na Zari.
Na Zari the Boss Lady. Kwa maana yake unakuja nako ya kutosha.
Na makopa kopa mengi sana.
Kwa turudi kule kule ile kauli ya kwamba ninajivunia na ninajihisi mwenye bahati sana kuzaa yule mwanamke ambaye ni Mama Tiffah. Umeona? Anajivunia. Kwa huyu mwanamke ana nafasi kubwa sana kwa Mondi. Kubwa sana. Yaani sio kitoto kitoto tunavyoongelea sisi kama story, sio kizembe, lakini kwa Mondi huyu mwanamke ana nafasi kubwa sana.
Sio kizembe. Nakubali, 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 nakubali.
Tukubali.
Kwa sababu caption hizi mwanangu zinakuwa zinaashiria kabisa kwamba mwanamke ndo kila kitu.
Sana sana.
Zari the Boss Lady mimi na uhakika hata kama akiomba milioni 10 Hata kama Diamond hana kwa muda huo, atajipapasa.
Kwa Hana kwa muda huo yupo lazi aende hata kwa salamu sikie vipi kuna una balance hapo kama milioni kadhaa unichekie kidogo, nataka ni kuna kitu nataka nikanunue, kwa sababu ukimwambia nataka nimtumie mke wangu anaweza kazingua.
Yeah.
Kwa hiyo inabidi umwambie kuna kitu nataka ninunue bana, tutaweka mambo sawa bana, wewe nichekie tu. Umeona hapo inamaanisha kweli Mondi kwa mtoto Zari the Boss Lady kashafika. Yani hapo ndo roho yake, roho yani roho moyo ulipolalia ni kwa
Roho yangu mimi.
moyo wake ulipolalia ni kwa Zari the Boss Lady.
Acha kabisa, acha kabisa.
Of course sometimes ndio uonyeshe, usifiche makucha kwamba mtu fulani unampenda, basi onyesha kweli, weka wazi watu wote wajue kwamba kweli yule kijana anampenda sana mwanamke. Sasa mwanamke lakini ndo anasema kwamba hataki kurudiana na jamaa, kumbe ipo one day atakuja msamehe, warudiane.
Kwa sababu Mondi Mondi yeye hajawahi kusema kwamba bwana mimi sitaki kurudiana na yule mwamba.
Ya kwamba simtaki mwanamke ya.
Sitaki kurudiana na yule mwanamke.
Ya.
Lakini Zari the Boss Lady anasema no, siwezi tena kurudiana na
Kurudiana yule na Diamond.
kauli nzito ambayo Zari aliongea kwamba nakipata mwanamke mimi nampa baraka zangu kabisa, kama mwanamke wa kwanza kumzalia, kama mama mwenye mji mkubwa nampa baraka zangu, kwamba bwana
Hapo. Ya. Kwamba endelea kuwa naye.
oa mwanamke mwingine, zane watoto.
Ya.
Lakini Diamond Tanzania anaweza kusema kwamba mimi nampa baraka, Zari the Boss Lady akipata mwanaume aolewe naye.
Akipata mwanaume si ananili aolewe naye, hapana, hawezi.
Hawezi.
Umeona? Yaani kwa Diamond hata kipindi kile anahojiwa hilo swali kwamba anafanywa interview, alikuwa Wasafi pale, anauliza kwamba kuhusiana na Zari amekuja lakini hujaliongelea hili swala kwamba amekuja mpaka ameondoka, hujafanya kitu chochote, hujaongea. Tumeona yeye ameweza kusema kwamba hivi amesha move on na anakuruhusu. Yeye alisema kwamba hivi wewe unajisikiaje watoto wako kulelewa na baba mwingine? Akasema hata kama nikisema kwamba ni force wale watoto walelewe nile naye ni wale
Ni wale mimi. Yani kwamba hata kama nikiforce watoto wa Zari ni walee mimi, bado Tanasha atalelewa na baba yale yale.
atalelewa na baba mwingine bado Hamisa. Kwa maana yake yeye yupo tayari, lakini moyo kama vile jamaa moyo hujalizika kwamba watoto wake waende wawe na baba mwingine. Wakati yule mwanamke anamuelewa sana kwamba najisikia fahari na mwenye bahati kuzaa na Zari the Boss Lady. Unaona kitu kama kile ndio tuheshimu kwamba haya anayoongea maneno ni mazito sana. Moyo wake ule ndugu yangu. Ukipata mwanamke wa hivyo ndio unaambia kwamba inatakiwa ndio moyo wa Diamond.
Kwamba Zari ndio moyo wa Diamond.
Kwa hiyo inatakiwa upate mwanamke ambaye hata
Kuona nini, Hamisa ni miguu.
wengine labda ni masikio, wengine figo.
Na nili Tanasha Bandama. Wema Sepetu figo.
Kwa hiyo kila mtu ana nafasi yake kwa Mondi, lakini huyu mwanamke
Jacqueline Wolper labda alikuwa ni pua.
hata nywele, yani huwezi jua muda wote zinanyolewa zinatupwa chini, ni roho yake, moyo wake.
Lakini Zari
Hatari sana ndugu yangu. Mapenzi hata nafsi yake, yani yeye ndo yani Zari na Tiffah na wale na watoto wa, yani watoto wote ambao kazana yule mwanamke ndo kila kitu kwake. Kwa sababu yeye ndo alimheshimisha. Unajua yani kinachobaki kwamba kwa Diamond kama icon kwamba yule mwanamke ndo mwanamke wa kwanza kumzalia, alafu pia ndo yani watu, kwa sababu naambia mastaa wengi kibongo bongo walikuwa wanazingua kipindi hicho, yeye akawa amejitoa akampenda kwa dhati mpaka akamletea mtoto wa kwanza akamheshimisha. Kwa hiyo hicho kitu huenda Diamond akaga akifikiria anasema da, kweli mwanamke anahitaji kupewa pongezi sana, anajivunia na afu anahisi mwanamke fulani ambao kamletea mafanikio. Ni hatari sana ndugu yangu. Tuwe na wanawake ambao tunawapenda bana, sio mwanamke ambaye umpendi.
kuwa na mwanamke ambaye kweli unaweza ukajivunia na kusema huyu ndo roho yangu mimi.
Hata ukilia, yani hata unalilia nini mwanamke kaniacha, ukionye kweli ni halali bana, ya ni halali, acha alie.
Wakimwangalia kweli yule mwanamke ana deserve jamaa aliye.
Lakini sasa mwanamke huyu jamaa vipi amerogwa nini? Watu wanaanza kusema kwamba atakuwa mwanamke amemchomea dawa. Hawezi akalilia mwanamke wa hivyo. Usifikie huko.
Weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.